Yake ama ni nani?
Hey, ni mjukuu wake.
Wanafanana, the lips are together, wanafanana kabisa. Kwa nini unakubariki hii shetani kunini? Hii takataka imekataliwa na watu wao wote. Huyu msichana sister yake ule mkubwa anausaga samaki. Huyu mama alikuwaga anamfugia ati asiuse samaki Amerika. Alienda Amerika akadhani ni kwao. This big woman anashika na brother yake anamshikisha ati kwa sababu brother yake amekuja kuogea huku. Anafanya brother yake anapigwa pisha ushi, alafu anamwambia ukikuja kuogea TikTok nitarelease. Brother yake hata anaogopa mpaka kutembea. This woman hata wakati msee wake alikufa, hata ajui kwenye msee wake aliyesikwa. Alidanganya wamama Amerika wa ile wa kwitu, akawadanganya wakamshagia, hata hakutuma pesa ya mshago, watu wao ndio walisika bwana yake. This one is a very crazy woman. Huyu mwanamke alikuwaga kwenye alienda kuolewa kwa pili, alienda akakuta bibi mwingine. Huyu mwanamke alipeana stress kwa hiyo nyumba mpaka bibi na bwana akakufa. Wabuli arakua akawashwa na huyo msee. Huyo msee tena akampatia stress ingine, msee akaenda Sayuni. Huyu mama anapatia baka step daughter, anampea stress. Juzi step daughter alikuwaga anataka kumtandika. Hii siku alikuwaga anatoshana hivi, alikuwaga anataka kumtandika. Huyu mama anakuwaga ni kama hana nyota. Kuna wakati hii alikuwaga anatoshana dofu. Akitoshana dofu watu wakamuigilia, alikuwaga anakuja live anakula inaitwa nini, maziwa na mkate. Those ones who are there wanaweza kumbuka. Huyu mama tukamuigilia tukamuigilia, akaenda kukata manyama. Kukata manyama tena akagojeka, mwili ikakaa pin pop, miguu ikakuwa konde, hii mwili ya juu ikakuwa nono, anakaa pin pop tena, watu wakamwambia matako imekuwa kidogo. Oyo arathiĩ kuongererwo manyama, akaongezewa manyama na akekwa magoti.
Ukuntu ibintu bimeze.
We ngoja nieleze history ya Mutigaire. Akekwa magoti na akekwa manyama. Sasa ndio maana amekwa manyama miguu na akekwa miguu inaitwa nini, mifupa hii kwa magoti ya farasi. This woman has all reasons ya kujieka nyumbani peke yake, lakini hana hii aibu yake is too much. Msichana yake anapata miba juzi, lakini kwa sababu anaogopa TikTok wajue msichana yake manapata miba, akakuja kusema yeye ndio ako na miba, ndio mtoto makikuja aseme ni mtoto yake. Kapunye tuli mutwe, hii ni wasimu, mnadili na mama wasimu, wasimu, wasimu. Hiyo ndio historia ya mwenda zake. Haya, chukua mic.
Ndiyo.
Aramwandikira ati ntabara, amwoherereza chat ati "Do you know Boscan?"
Aha.
Iyo chat nashaka wisa yibasharinge, nayibonye nanjye.
Yabitweretse.
Aramubwira ati ntabara, ati Boscan atarimo gupostinga ababyeyi telefone, ati umwana wanjye agiye kwiyahura kubera depression, ati ntabara, ati uramuzi.
Aha. Aha. GITHAIGA, chukua mic, mimi na mute naongea na watu wengine. Subiri kidogo. Komeza, komeza, sorry.
Yeah. Yeah.
Hapana, wengine washukue sasa, waongee kidogo, nikunywe maji. Okalo, ongea, uchukue ni mic.
Na watu fulani unaona kwa ofisi, kuna watu I think
Wewe. Hey.
Unajua ananikera maliza.
Lady Opio knows what I'm talking about. You know, there is that kujua vitu ndio ujue ninajuana na fulani, naweza nikakutumia kama passport ya maminista fulani ya watu fulani, ujue
Najisikia kama nipande pale nimpande. Sijui nimpande hapo nimpe, sijui nipande hapo nimbandike
It's
ninajuana na hawa watu.
kidogo.
okay, Punisher.
I hope mnajaribu kuniunderstand.
Okay. Now,
Eh?
Punisher wewe wacha nyege, tulia hapa.
Ara.
being split and why did he say, and what is the target?
No, that is what I will tell you one thing, Peter, you really need, unafaa uniunderstand na unifahamu na unielewe. Hii source ya pesa, mimi kuna source ya pesa nilijua kulingana na venye ameniambia pesa imetoka kwa fulani, na kweli ninaona mpaka fulani amefanya transfer kutoka UK from America, ninaona venye hiyo transfer niko nayo. Unajua niko na ile transaction niko nayo, ninaona this is the transaction, ninajua imetoka kwa fulani, bilionea fulani.
I think she's not okay.
You get my point? Lakini mi siwezi nikajua mission ya hii pesa ni nini, how nita na kitu kimenifanya nikuje nikuzungumze. Kuna mambo yangu ya ile bank number one, number two, kuna hii point imekuja ikasemekana hapa. Kile nilikuwa nataka kwa Wakenya sikufaulu, waende wakakufia na huko waende wakaanga. Kuna maneno, kuna matamshi, nikisema hayo matamshi hayafai. Mungu, wallahi billahi talahi, matamshi mengine sio mazuri, na mimi nimechoka na Wakenya na sababu sikufaidika kile nilikuwa nataka, mimi na Wakenya kwisha.
Ala. Ala.
Na nikapewa instructions kuanzia sasa, don't involve yourself na Wakenya, anza kucheza games na Waarabu.
Ah.
Nataka uingie kwa Waarabu, huko ndio tutaendelea kwa Waarabu.
Okay, wacha tusonge na mbele na huko because naona tutadrag hapo sana. Na kuna hao wasichana wa Gulf ambao walikuwa wamewekwa kwa WhatsApp group. What was the agenda of taking their ID numbers and
To say something. Well, nani alichukua ID namba zao? I want to know that because you know very well hata wakapanda hapa and Kush the whole group, mimi nilipewa majina yao na the main aim nilipoingizwa kwa hiyo group, Peter Kioi, na unajua vizuri ni kutumia all the discussion. I feel like there is something that mimi ndio nilikuwa nazuilia. You get it? Na also mimi nilikuwa hapo kama kuonyesha another kind of a character.
But mbona haya mambo yanatokea leo? Kwa nini haya mambo yanatokea? Mtu umekuwa level 26, umefikishwa level 40 na pesa za wenyewe, ndio unakuja kumwanika mtu hapa. No, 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 I can't.
Alafu anauliza watu, wewe umepewa pesa, yeye ndo amekula pesa zote.
Exactly.
Ai, watu double standard hapo.
Hii chai nitaichambua vizuri, nipeni tu muda. Ngoja nisikilize.
We
Ongeza hapo nani,
after tukuje Dubai.
Monster, ile wakati wa Community Fest amesema ati pesa zilichukuliwa. Ye mwenyewe the reason kwangu mimi after the reason niliwa support, alisema pesa it will be used to build schools, like special needs schools, na ita circulate kwa community. So actually Shiro never answers questions kwa sababu alikuwa akuje sijui Miami. Mbona hajawahi kuja hajasema kitu zile shule, kwa sababu aliokota over 300,000, sijui 300 million, alipeleka wapi?
Ndo hapo.
Ndo tunajiuliza.
Sasa asikuja kusema sasa, sisi wenyewe tulisema kitambo, tukasema mimi kwanza, mimi nikasema ai, huyu mtu the initially tulipigwa vita ikakuwa sisi ni wabaya, tuko na wivu and all that, sisi tuna expose the king na alisimama na yeye, so why is she exposing him now? She should stick with him till the last minute, wakufe pamoja. Huyo
Because pesa amestopiwa sasa hii ana feel vibaya.
Na mchezo mwingine nimeamini hapa, huyu Aisha huyu na Shiro hawaelewani, ndio maana haya mambo yote yamejitokeza.
Hawaelewani, yes.
Yeah.
Hawaelewani. Alafu kuna kitu point nyingine pia amesema yeye anamjua Rosso for longest time kutoka Mombasa. Watu ambao walikuwa wanamjua King, mmoja wao ni huyu hapa Punisher. Ukianalyze tutaongea.
Tutaongea, ngoja tusikilize.
Yeah.
Hebu jibu hii swali. Hebu jibu hii swali.
Peter, si uache aseme vile amesema, vile ameambiwa.
You as a person, Nyako naomba tu niulize alafu because tunataka facts. You as a person with Rosso, do you have a difference as we speak?
I don't have any difference. Hata mwenyewe alisema he doesn't have, alisema hana difference. Wakenya wote amewaweka kando. Niko mpaka na difference, sina difference yoyote mimi na wewe.
Mtamkoma Rosso, mtamkoma.
Na shida yetu moja tu
Tukiongea sasa hivi.
Mtamkoma Rosso, mtamkoma.
kubwa ni mambo na bank.
We mtamkoma Rosso.
Okay.
Ala.
Na hii kusema mission nilimwambia mimi nataka unifafanulie.
Sawa.
What do you mean? Can you clarify wakati unasema?
Hey,
Sikupata kenye nilikuwa nataka kwa Wakenya.
Punisher ameshafika huko.
Na okay, nakuuliza ya mwisho kabisa.
Sikufaulu. That's the main thing.
Akipata.
Nakuuliza ya mwisho kabisa.
Kisha ngoja.
Chenye unataka Wakenya wajue
Punish, sasa Punisher ndakwenda kuja.
Sasa hapo hapo juu.
Eh?
Ngoja nimuulize maswali mawili matatu, alafu najua atashindwa kuyajibu, alafu nishuke.
Haya.
Kuja hapa niseme sijafaulu kile nilikuwa nataka na wewe, nikikwambia kitu kama hiyo leo hii.
But hawana shukurani.
Nikwambie hii Wakenya wame, hebu nisome nikwambie vizuri sasa ndio upate kuunderstand what I'm saying.
Why today?
Nataka niisome kwa kusoma unielezee. Once mtu akakwambia kitu kama hiki, what do you think ama what do you conclude? Na usisahau umekuweko ukiambiwa Nyako ataenda chini mpaka mwisho. Wewe na Bosskhan unajua vizuri wakati kulikuwa na hiyo, na mpaka Bosskhan akafufa akamfungulia Nyako roho na akamwambia ule ukweli, akamwambia Nyako, Rosso hatawahi kurudi kwako milele na milele.
Mimi Ha, nakuruka.
Unakumbuka?
Sijui.
Do you remember that, Nyako?
I don't know.
Ama hujaiambiwa hivyo?
Deny.
I remember, yeah, I remember.
Unazungumza kidogo.
Yes.
Ngoja kwanza
Yes, please.
No, no, no.
tusomee venye alikuandikia.
It's lie, lie.
Ndio tukue na mta tusomee kenye alikuandikia kwanza alafu panisa.
No, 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 no. I don't know. Sijui kitu, sijafungua roho mimi na mtu. Muniache, muniache. Chai ndo inakuja. Shirosheri umeleta hii chai, unazima chai yangu mimi. Mimi kuwa mbakaji, mimi kumwizi, tapeli, jambazi. Unazima nyota kama hiyo vipi? Lazima ni trend. Guys, tap tap the screen. Chai kamili inakuja ya Bosskhan mwenyewe sasa ambaye ameanikwa leo. Sijui unaelewa. Tukimaliza hii hapa tunakuja, ndo tunakuja kwangu hapa. Mimi Mburundi, Mrwanda, muuaji mkubwa, tapeli, mpiga ngeta, niko ndani. Makofi kwangu.
Yeah, kuna namba nyingi yake Nyako. Niangalie. Rosso Nyora.
Msisahau ni mkorogo. Thank you, very important. Sugar. Ala. Ye vipi nyinyi? Sawa. Mimi yani nitafunguka hapa mtatoka
Kuzilifika mahali mpaka bibi yake mkubwa akaniambia go talk to Kenyans.
kipenzi chetu very much kupendwa. Ama kweli
Tunauswa.
kuongea
Tulikuwa tunapelekwa kwa setani, tuambie tu kaa tunapelekwa kwa setani.
Githaiga, Githaiga, vitu ni mbili hapa.
Yo, mimi nitasheka, maana unataka kujua nani anaenda next. Pesa ya Dubai.
Wewe Githaiga, kuna mahali ulifika ama wewe ulinicharaza?
Nilikuwa na swali kwa Kioko.
Yes, niulize.
Mimi nilikuwa na charasa yote, sikuwaga nahurumia hata kidogo. Mimi najua mimi si kananasagi na setani.
Aha.
Na mjue Shiro ndo aliniblock na akaunti ya Rosso. Rosso hakuwahi kuniblock. Shiro mwenyewe ndo aliniblock yeye mwenyewe baada ya kuona nimemblock. But tujiulize maswali guys. Hii dunia tenda wema nenda zako. Mtu alikuwa level 20.
Eh?
Rosso amekuinua mpaka level 40. Guys, that's a lot of money. Kwa nini chai unaikuja kuimwaga leo? Na siku zote tulikuwa tukipiga makelele huko. Na kitu kingine, kwa nini wale ambao walipokea mamilioni ya pesa leo ndo wamekaa kikao wanakunywa chai ya yule ambaye aliwapa pesa? Hii ni kutokuwa na shukurani bwana. Mimi mtaka muungane kikao mje mnipige vita. I don't care. Niko na nyinyi hapa muda si mrefu. But ukweli usemwe. Ukweli usema, msema kweli mpenzi wa Mungu guys. Why today? Na kwani analeta hii chai wakati kuna chai yangu ambayo ina trend ya ajabu ajabu ambayo haieleweki? Sangesubiri ya kwangu itoke ndo alete hii chai. Kwa nini anataka kuniziwia mimi nisitrend kidogo? Hataki wa Mburundi, Mrwanda trend. Why? I must shine. Kizungu. I have to shine. Nasema hivi, Rosso. Rosso unanisikia? Ni vile hayuko hapa. Najua yuko huko, atakuwa anawasikiliza huko anacheka yeye mwenyewe. Nasema hivi, ulifanya tenda wema nenda zako. Uwe uliiba, uwe uliokota, iwe Mungu amekubariki vipi, as long as ulitoa kwa ajili ya watu. Mungu akubariki. Mimi ulinikosea na mimi pia nilikukosea na yakaisha. But wema uliwahi kunitendea, lion 10 ulizowahi kunipa siku ya birthday yangu, I will never forget. Haukunipa mamilioni ya pesa, hizo lion Gavana anaongea.
Kitu kimoja ambacho huyu bwana ni tabia ambayo hanayo, ambayo nyinyi nyote mpaka wewe Shiro umekaa na Rosso na hujamjua. It means that you don't know. I'll tell you one thing. The reason mpaka Rosso akaanza kugift TikTok ilikuwa nini? Kwa sababu Shiro Sheri, you came and met us. There was a reason mpaka akaanza kugift ilikuwa nini? The reason mpaka tukaenda kwa Nyako, mimi ndo niliinitiate hiyo kwenda kwa Nyako, mpaka nikamwambia, nilikuwa tujui Nyako, nikamwambia Peter Kioi twende kwa Nyako. Sasa basi kuna tabia moja ndo ukaona mimi hata hakuna hata siku moja nimekaa nikamsema ama ni kwa sababu namjua yuko hivyo ambao nyinyi hamumjui. So mimi nimekaa naye wakati hana pesa na nimemjua wakati ana pesa. So wajua kuna watu wawili, pesa ni shetani sana. Kama pesa huiwe, kuna watu hawaiwezi pesa, inaweza ikamfanya awe na wazimu ama imtie pressure pesa hiyo. Kwa hivyo hii pesa ukiwa nayo lazima kuna watu wana makini nayo na kuna watu hawaiwezi. Sasa Rosso haiwezi pesa. Hiyo number one. Ni mtu ambaye nimekaa naye akiwa na pesa na akiwa paka akawa hana pesa. So the thing is hapa, wacheni niwaambie kitu kimoja ambacho you people are suffering. The thing that you people suffering who came across Rosso, including Shirosheri, is that Rosso will promise you heaven, but we si ndugu yake, we si familia yake, we hamuhusiani naye.
Kuna swali on that note, Punisher, before uongee.
Ngoja nimalize, wacha nimalize kuongea.
Kuna kitu umesema na ndio nataka nikukatize, cause pia wewe hujui kwa nini uliondolewa na a lot of things that happened.
Sikiza, najua,
Niko na swali hapa.
Guys,
najua, najua.
Umesema hatumjui Rosso si ndugu yake. Wewe sikiza, cause mlikuwa mnaongea kwa Bosskhan wakati mlipokuwa mnazungumzia familia yake na jamii yake.
Sikiza nikwambie, wacha nimalize.
Tuseme tu ule ukweli. Rosso amemfanyia nini Rosso amemfanyia nini mama yake?
Hiyo sasa naja
Amewafanyia nini ndugu zake?
hao ni mambo ya ndugu hayatuhusu.
huko, naja huko, naja huko. Story ya kuwa Rosso mpaka na familia yake walikuwa wapatani, unaijua tangu mwanzo.
Mwiti
Yeye kuja Dubai mara ya
Na
sio Mwiti wewe unatukana
kwanza.
brother zake hiyo yote ishapa, hiyo hakuna kitu si.
Mwiti amedu.
Sasa wacha niwaambie hawa, wacha tumeniuliza ile swali kwa nini asaidii sijui familia yake na nini, na nataka nikwambie hapa kwa sababu nataka watu wajue ambao hawajui. Hata Bosskhan mamake mwenyewe aliongea naye akamwambia kila kitu.
Sina
Kabla mimi kumwambia, na alikuwa Bosskhan haamini, mamake mwenyewe akamwambia. Yeye alipokuja Dubai mara ya kwanza kuingia Dubai, aliletwa na mjombake.
A'udhu billahi samil alim.
Wakati alikuwa yeye yuko, mjombake alipokuja kwenye ile kazi akamtoa mjombake, ndio yeye akawa frontman pale kwa King. Mtu anayesema kwamba ati Rosso alikuwa afanyi kazi, Rosso afanya kazi kweli kabisa kwa King, yule alikuwa ni personal assistant wa assistant wa King.
Msinitaje huko. Sinilete chai yangu ya leo tuimalize ndio tufunga sina hizi au?
Shiro, mimi tumekwenda mpaka ranch ile na watu wa serikali tukakaa kwenye mamba, kwenye nini, kwenye simba, kwenye mamba.
Kwenye Simba.
So alafu kitu kingine, kitu ambacho watu wanasuffer ni kwamba you expected so much, na huyu mtu mwenyewe alikuwa akijisikia kukupa ni pesa yake, akikupa akisikia akate mkono amekata, you are not entitled.
Watu wanataka kwenda kazini.
Mimi hiyo si mara ya kwanza tume fall out tukiwa huko, tume fall out tukiwa huko bado hapo kabla hata huko tu, kwani the reason why tukaja tukakutana baada ya 15 years ilikuwa nini? We were friends, tukakosana hivyo hivyo. Sasa hiyo ni tabia yake, yuko hivyo, hiyo ni tabia yake.
We are confused. Simwache nilete hii ya kwangu ya leo sasa.
Yaani hiyo you cannot change him. Anaweza amua afanye wala asifanye. Na the reason why alianza kugift watu TikTok, anapenda ile sifa na anapenda ile kujigamba. Na mtu yote ambaye anapenda kujigamba anaweza fanya chochote, he can throw all the money. So mume hivi maybe anasuffer, ushanielewa?
Sasa huyu naye, huyu governor naye ni nini hizi?
Kwa wapi antoa wapi, lakini ameileta, imepitia mkononi kwake. He is this way, ameiba, amechukua wapi, amefanya nini, ameleta hapa na uwapatia watu, watu iwasaidia wale waliosaidika na wale ambao hawakusaidika, ama aliwaambia atawasaidia, yafaa muwe na tuna shukrani kwamba huyu alitupa pesa. Hata mtu ameiba akakuletea wewe ikafika kwako.
Punisher, kabla hatujaendelea nataka kukuuliza swali moja. Kuna kitu nimesikia umesema na hii ni kitu mpaka niko na evidence kutoka kwa hii nchi na kwa mpaka mke wake.
Tufocus na ya kwetu au?
Umesema mfalme alikuwa anafanya kazi kwa kwenye alikuwa anafanya. Unajua aliacha hiyo kazi mwaka gani? Number one.
Na
Hii naona haitoisha. Afu gavana mbona ongea hivi? Wait kidogo, haya. Dakika moja.
Aliacha hiyo kazi mwaka
Sababu
Kuna kitu moja Shiro
gani?
kuna kitu kinaendelea guys, muda unazidi kwenda, mimi nimechelewesha watu.
na Punisher. Mkikinzana kwa maneno mtatuweka gizani. Wewe umekuja kuleta story ya Rosso na reality of which mpaka sasa hatujajua.
Haya, tap tap the screen, leta ya kwangu.
Governor amekuja kabla hujatuambia story, governor amekuja kusanitize.
Ngoja nilete gavana amekuja kusanitize nini?
Nini, tuko wapi?
Na ndio nimemuuliza gavana swali la kwanza, nimemuuliza gavana.
Tunafaa kwenda nayo.
Ngoja ni focus na ya kwangu guys, mnisamee, mimi sielewi yani. Ngoja nilete sasa hiyo ya kwangu hiyo. Nipeni tap tap the screen guys. Tap tap the screen and share the live. Acha nilete ya kwangu, tukimaliza twende nalo. Hii ya kwangu ambayo imeshinda ikiendaga. Sababu Shiro naona hamalizi. Ngoja niangalie ni muda gani niko hapa. Almost one hour. Shiro hamalizi. Thank you, very important. Tapuru guys. Tapuru. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Ngoja niweke niingie big screen kidogo. Chai yangu lazima iwe nimetanuka vizuri. Nikisubiri hii ya Shiro kuisha. Haya, share live guys, share live, share live haraka haraka. Share live. Oh, it's too much. Sitaki kusikia vitu kumuhusu Rosso, sitaki. Rosso alinitendea wema na nashukuru Mungu. Hakunipa mamilioni lakini alichokinipa kama binadamu, Mungu ambariki. That's it. Tapuru guys, tapuru, tap tap the screen, tap tap the screen, tap tap the screen, tap tap the screen, tapuru, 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 tapuru. Ngoja niwaonyeshe sasa kinachoitwa chai ni kitu gani. Mnapiga makelele huku nje, chai, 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 chai. Wait. Habari zenu majirani popote mlipo, habari za kushinda, habari za tangu jana. Natumai mko vizuri, mnaendelea salama kabisa yani. Eke simu zangu sawa. Nani kangu? Oh, Githaiga amefika. Kwani Githaiga koko? Githaiga karibu. Haya. Chai lazima tunywe. Na mumtoe zero guys. Mumtoe zero. Githaiga ni rafiki yangu. He is good person. So make sure mnamtoa zero. Hii ya Shirosheri tutakuja kuiendeleza baadaye, naona inanumiza kichwa. Thank you, very important. Inanumiza kichwa. Sasa naomba niingie kwenye mood kutafuta nyimbo ya kuniingiza kwenye mood, niwaletee chai kamili sasa. Thank you guys, thank you so much. Thank you. Tapuru guys. It's too late. Panishi Godfather ukifika niambie. Godfather ukifika niambie. Tapuru guys. Una account inaitwa Godfather hapo uipandishe guys. Tapuru guys.
Okay, habari zenu, habari za kushinda majirani popote mlipo. Kwa majina naitwa Babalao Jenerali Otis Jabondo, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Ikikupendeza zaidi niite Mr. Smile aka Bolingo na Ngai, yote ni majina yangu yote. Sasa basi, mumesikia maneno mengi, accusation nyingi sana. Sasa basi, mambo ni mengi, twende nalo. Mumesikia Bosskhan ni muuaji, anaua watu, alitaka kuua Karembo, ako behind, ako na kila kitu. Mumesikia maneno mengi yani. Ikatoka hapo, Bosskhan ni Mburundi, wazazi wake wako Burundi na kila kitu. Ikatoka hapo, Bosskhan ni Mrwanda, anatokea Rwanda. Ni Mrwanda, anatokea Rwanda, anapigana na watu, ni scammer mkubwa, muuaji mkubwa sana. Is very very dangerous. Ambayo ni Bosskhan mimi hapa. Haijaishia hapo. Bosskhan ni refugee, hana watoto, hajafiwa na mwanamke. Hajafiwa na mwanamke, hakuna kilichotokea chochote, ni shoga, yani maneno mengi sana ambayo yameongeleka. Very very nice. Mkorogo pia. Wait, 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 wait. Wait. Nilikuwa nimemute guys, I'm so sorry. Nilikuwa nimemute. Nilikuwa nimepigiwa simu. Pandisheni akaunti yangu hapo nikiendelea sasa. So nataka nianzie hapa. Oh, thank you so much guys. Nataka nianzie hapa sasa. Mimi mwizi, jambazi, tapeli, muuaji, nagonganisha watu, napiganisha watu Canada, Amerika, si wapi wapi. Si mnanisikia? Nime unmute. Nime unmute guys, nime unmute, nime unmute. Maneno mengi ambayo umesikia eti mimi ni mweusi, nilikuwa mweusi, nimetumia picha yangu ni mweusi, sijui nimejipaka nini. Anyway, majirani, chochote mlichokisikia huko nje, nataka kuwapa mchezo unavyoenda. Siku zote kuhusu Karembo nitakuja kufikia baadaye. Nakuja kwa hii chai yangu muhusika sasa ya kwangu mimi. Katika chai ambayo imekuja kumuhusu Karembo, watu wanadiskasi mambo yao, wananitaja huko kwenye mambo yao wao kivyao vyao. Sawa sawa, naongea na mtu namwambia bwana, sijui nikimfikishia hii habari Githaiga itakuwaje. Hiyo haifai eti kuwa eti mimi Bosskhan niko behind ya mambo yote ambayo yanaendelea. Sijui chochote. Hakuna evidence yote ambayo imekuja hapa. Mkisikia sauti yangu nikiongea na mtu napanga mauaji ya mtu, ni watu ambao wanapiga mshene wao huko kwa huko. Wanaamua kunitaja jina huko wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu wananijua mimi namwaga chai. Labda huyo Cindy ambaye anaongeleka hapo, ambaye ni Cindy na ni Cindy Jeff, ambaye anasema kwamba sijui nikimpelekea Bosskhan itakuwaje. Ina maana alikuwa amejiandaa labda ataniletea hiyo chai. But kama chai ilitoka kitambo na hiyo chai sijaimwaga, ina maana hiyo chai si ya kwangu.
Siwezi kuwa na chai ya adui yangu nishindwe kumwaga. Hiyo ukaa ukijua. Adui yangu siwezi kukupatia nafasi. Nipewe chai nikae nao zaidi ya miezi na miezi na kusubiri kitu gani? Mpaka sasa hakuna evidence yoyote. Hiyo narrative ambayo mnaingiza kwa Wakenya na huu Mswahili si namna gani? Kwanza hamjui eti huu Mswahili amekuja kutuvuruga, ni muuaji, ni very dangerous na vitu vingine. Mlivyoanza hiyo kitu, niliwachezea mchezo ambao mtu amini macho yenu. Tulieni, napokea kitu. Sasa nilichokifanya majirani, nikagundua kwamba hawa ni maadui zangu na mimi ndio main target haya mambo yote. Sasa nawachezea mchezo gani kuonyesha kwamba mjini lazima uwe, sio lazima umeenda shule, tumia akili ya kuzaliwa. Nikawatumia watu, nikatuma mtu kwenda kuwavuruga kwamba ana chai yangu, nimetoka Burundi, tulieni, chai inakuja hapa. Wahusika wote ambao mchezo nilivyoucheza wanakuja hapa. Hata huyo ambaye amemwaga hiyo chai kusiku kwa Diana kumpa anakuja hapa. Mimi ndo nimefanya mambo yote kukuonyesha we ni mjinga, pumbavu, fala, haujaenda shule, hauna mbele wala nyuma. Mimi yani Ronaldo ndo mimi niko hapa. Makofi kwangu tafadhali. Moderator, mkiona mtu anaitwa Wilson hapo pandisha. Ukiona mtu anaitwa KK pandisha. Wanataka wanampiga vita huyo nani? Huyo anaitwa Cindy Jeff. Cindy Jeff na mambo yao ambao wanasengenyana wanawake wengine, hayo ni mambo yao. So mimi kutaja jina langu huko siwezi jua watu wangapi ambao wanataja jina langu huko nje. So haimaanishi kwamba eti mimi niko behind. Hakuna chochote, hakuna evidence yoyote ambayo inaonyesha mimi niko chini ya mambo, sauti yangu eti napanga mauaji ya mtu. Ever never, hakuna. Hakuna. Sasa nilivyoona akili yao inawatuma hivyo, nikawatumia msichana. Chai ikaja pale. Bosskhan namjua, ni from Burundi. Kwa sababu ni maneno yangu majirani tulieni, wahusika si wanakuja hapa. From Burundi. Mama na baba wako Burundi. Wa kwanza amewavuruga, ako Burundi. Na waletea mtu mwingine hapo, niko kwenye simu mimi. Nipo kwenye simu napanga mipango, baba wa mipango, kumuonyesha mtu kwamba hana akili timamu. Mnadina mtu ambaye ni delulu, mtu ambaye hana akili timamu, hajaenda shule. Oh, mnawaletea mtu unajua ni mwizi, ni skama. Hata mimi nimeogopa kuja na akaunti yangu kwa sababu Bosskhan akigundua niko hapa atanimaliza. Hey, chekesha we, makofi kwangu wewe. Bosskhan akijua niko hapa atanimaliza. Kutawaka moto. Huyo ni very very dangerous na mambo mengine ambayo yamefanyika hapo. Nilikuwa na wachora huku kwenye simu nacheka na jicho la kumania na watazama, nasema moderators, make sure wageni wangu wakifika muwapandishe please. Sihitaji mtu mwingine kwa hii guest, please stop. Kama wahusiki na hii chai ambayo inaendelea hapo ni ya kwangu, shuka please, shuka hapo. Nisaidieni kushusha watu, nahitaji.
Na wa cancel ya endelea tu.
Thank you.
Ukiona nitawapandisha.
Thank you. Sasa basi kilichofanyika ni kitu gani? Ule msichana akakimbia kimbikimbi. Kimbia kimbikimbi baada ya kuingia kwa Chupi Kitenge na kumpa taarifa za hapa na pale. Mbona una hasira? Mbona hasira? Sina hasira, wewe tulia, wewe ndio umeingia hapa leo. Ndivyo huwa na address vitu mimi. Yaani nitaka kuonyesha kwamba kuna watu ni wapumbavu hapa. Msichana kaingia kimbikimbi, tuko on call. Baada ya hapo kilichofanyika, Chupi Kitenge akaingia IG akamtafuta Wilson. So baada ya hapo tuko mimi na huyo Wilson tuko pamoja, tunaongea.
Sasa Wilson akaja akachungulia akakuta huyu mama yuko live. Nikamwambia sasa inatakiwa umpatie hizi habari zote 1 2 3 4 5 6 7. Wilson kumwambia maneno yote ambayo alikuwa anamwambia Diana Rose, tulikuwa na yeye. Alikuwa anaangalia akili yake ni namna gani mama anavyo-operate. Nikamwambia sasa hapo hapo na wewe pia una rekodi kwa sababu mama pia hapo anakurekodi. Ndio mchezo ambao umeendelea katika hiyo chai yote ambayo mnaiona ambayo ameleta, si kuja kuexpose Bosskhan ni muuaji very dangerous na vitu vingine. Hivyo vyote ni mchezo wa town ambao nimemuonyesha leo. Tupandisheni wahusika waje hapa. Toka kwa guest. Una wasiwasi. Wasiwasi ndo akili. Thank you, very important. Waswahili wanakuambia wasiwasi ndo akili. Endelea hapa kwa internet. Yaani huyu hapa. Tulia, wageni wanakuja. Mama yangu mdako. Nakwambia huu mchezo hautaki hasira, unahitaji akili. Ukiwa hauna akili hapa utokaa. Sasa katengeneze maneno mengine Diana from today about Bosskhan. Na nikitoka hapo hao wageni wakishaondoka ndo nakuja kwenye ishu ya Karembo na mauaji yake ambayo mnasema hapo. Umusa wahageze, karibu sana.
Big man, how are you?
I'm doing good. Makuru, tunikuongelesha lugha zote maana ni international.
Ah, ah. Nifanya fala mimi siwezi ongea Swahili. Ah, ah.
Unajua Kiswahili kuliko kila kitu na naelewa.
Aha, Wakenya vipi mko poa? Wakenya wakula sukuma wiki, mkuje Kigali tuwape nyama. Visit Rwanda by the way.
Haya.
Visit Rwanda, tuko kwenye kampeni ya Visit Rwanda. Nawashukuru sana, thank you so much.
Haya, haina
Be around.
Na huyu kijana
Anakuja. Hebu muangalie huko chini. Nakuja Wilson, nakuja huko chini.
Huyu sio yeye. Anaitumia akaunti gani hapa?
Anatumia Wilson.
Na huyu si hayuko hapa bado. Kuna mtu anaitwa nini ati huyu sio yeye. Picha kama ni yeye lakini si yeye. Hebu mcheki hapo. Kwani we ni Mrwanda? Mi Mrwanda, Mburundi, Mkongo, Mzimbabwe mpaka Mpakistani. Taendelea kuwacha, yani mtakoma mwaka huu.
Inakuja hapo, najua huko kumewaka. Watoto wanatoa. Uba wanakuambia, eh? Sasa tunasema kwenye lugha ya kwetu tunakuambia watoto wa miaka 18 wanafanya maajabu.
Hivi.
Pesa hapo akafariki.
Jamani, waulize, watuulize, tutawaelezea.
Ehe.
Mama
Hawaelewi hawa.
huyu ni master planner. Aha.
Aki simuoni.
Reka ngerageze muhamagare, wasanga ko iri private se, reka muhamagare ndebe. Let me call him.
Yeah, private, it's hard, yeah. Guys, mimi nazungumza lugha nyingi by the way. So hata mtu akinipeleka popote pale as long as ni Afrika, mimi it's okay, niko sawa yani. Yeah, niko sawa. Unipeleke Rwanda, Burundi, Congo, Uganda, Tanzania, popote pale niko all right. As long as ni Afrika. GITHAIGA sema kitu. GITHAIGA anakunywa chai, yeye mwenyewe amebaki hapo. Naambia Bosskhan vipi? Naambia GITHAIGA tulia. Tuleo ni mchezo wa ndani. Tunataka tuangalie namna kunavyoenda hapa. Sio kuna tafuta chai yangu Diana, ndo nimekuletea chai yangu mwenyewe yani. Ni kuangalia akili yako inavyocheza yani. Maskini Aisha. Aisha, pole sana kwa aliyokutokea, but mimi najua wewe ni mwanamke una akili timamu, unajua nini unafanya nini ambacho hufanyi yani. Mimi kwa upande wangu nasema pole sana, Mungu yuko na wewe. That's it. Na ndio maana hizo habari sijataka kuzinunua kwa sababu is bullshit. Ameshafika.
Mgeni wetu. Kimewaka sasa. Mama, hata wana Uganda muje wano bananje bana Uganda muli ludda wa? Haya, acha ni mute.
Haya. Sasa sijui niongee mimi au Wilson ndo ataongea.
Utaongea kwanza. Nadhani utaongea, uta address issue ilikuwa ilifikaje, alafu utasema Wilson kaingiliaje jamani.
Okay. Majirani popote mlipo, habari zenu, habari za kushinda. Bado haja huyu mwingine bado simuoni kwa guest, ako wapi? Ni focus. Mwache kunitoa comment section, focus. Nimesema focus. Sasa kuna kitu kingine hapo. Habari za kushinda, habari za tangu jana na juzi na jana na leo. Mambo ni mengi, chai ni nyingi ambazo zinaendelea kwa platform. Meanwhile kuna chai ya Rosso ambayo imetokea, tunasema asante Mungu, tutaendelea kuifuatilia tukimaliza hii hapa. Lakini before ya chai ya Rosso ambayo ilikuwepo, kumekuja chai yangu mwenyewe. Na hii chai imeanza vipi yani? Ni baada ya wanawake wawili wanapiga stori zao huko, wakasema kwamba katika mambo yao ambao wanaongea huko, wanasema kwamba oh, hii chai tukipelekea Bosskhan sijui itakuwaje yani. Sijui Bosskhan atasema kitu gani katika recording hapo. Watu wakasema ha, huyu anatumika na Bosskhan. Bosskhan ndo anamtuma huyu kufanya mabaya. Sijui Bosskhan A A Z. Nikasema sasa mimi nahusika vipi yani? Hakuna sauti yangu ambayo iko hapo ambayo labda mimi nazungumza napanga eti kumuua mtu au kummaliza mtu yani. Unaona? Nikasema haya, kwa kuwa najua target always ni mimi. Nyote mnajua, majirani wote mnajua target ni mimi, na mnajua why mimi niko targeted na niko makini sana. Muda umezidi kwenda na mnitolee wageni wangu zero guys, muwatoe zero kidogo. Nikaangalia mchezo unavyoenda, ndo ule demu yule alivyopanda pale juu. Tukaanza kuangalia namna kunavyoenda mchezo, demu akaja kafunguka, Dana kaingia box pap, tukasema hapo ndo patamu hapo. Sasa basi Diana sasa kajichanganya akamfuata Wilson ambaye mnamuona hapo. Huyu ndo alikuwa anapigiwa simu na Diana, anarekodiwa na Diana pale. Ndo huyo hapo mnamuona kwa platform. Sasa basi Wilson alivyopigiwa ndo tukarudi huku, akaja kaangalia kwa live, akakuta yule mama yuko live. Nikamwambia sasa inachofanya mpe information zote ambazo zitampendeza. Bosskhan mwizi, jambazi, shoga, malaya, mkabaji, mambo yote yote machafu yani. Which is Kapunya amefanya mchezo wetu vizuri tu. So sina mambo mengi ya kuzungumza zaidi ya kumkaribisha mgeni wetu ambao ni Wilson aweze kuchukua mic twende nalo. Wilson, karibu sana.
Unaweza ukatumia English au ukatumia Kiswahili. Unajua lugha nyingi.
Yeah, thank you, Bosskhan. First of all, thank you to Godfather because he's the one who called me first and then told me like what was going on. And I got a message from what's her name? Diana. I got a message from Instagram, and when she came on my Instagram page, like when someone sent me a message and I'm not following the person, actually the message will go into request. So I saw like there are a lot of requests, but today in the morning I was just going through my messages and then I opened it. So I saw the message, and then she was saying that my name is Diana. I'm from Kenya. I need to speak with you about Bosskhan. He has really bullied me and my family. I live in the US. So I was like, okay, no problem. I say, hello, Diana. I'm sorry to hear that. And like we keep talking. And then she gave me her phone number on WhatsApp, her WhatsApp number. And then I gave her mine. So she called me and I was busy. I texted her that, hey, I will call you back. I'm busy. And then after I called her. So when I called her, I kind of felt something weird because you know, some voices around like some backgrounds. So because I've been using social media, I know how social media people they play with minds and stuff. So nikasema acha nisikie kitu chenye anaenda niambia. And then after I used my TikTok and I went search her name, and like surprisingly she was live, and all the thing I was talking was streaming live on TikTok. And I asked her, Madam, are you sure you're not recording me or you're not putting me live? Because honestly, I don't mind being on live on whatever, but putting someone on live without their consent, first of all, she said that she's in the US, that's illegal. And when I went through her previous lives, I saw a lot of like lives she has been doing. And to be honest, if you're bullying others and they are bullying you, that's one one. Don't come and say, no, they are bullying me, blah, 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 because you're also bullying. I saw a photo of a kid, they saying it's a kid of Bosskhan, and they were praying that the kid will die. Bro, I have my own kid. I will never be comfortable to watch someone praying, oh, this kid is going to die. We're praying that this kid die. That's when I was like, oh, there is something off. So mind as well. So I gave her whatever she wanted. Bosskhan is wanted. So in simple words, me, I just played with her mind because she thought that she's clever. She's so clever to come and if she came in a humble way, like in an honest way, I would have given her like the real information about Bosskhan because I know Bosskhan. But because she came and said that, oh no, I'm not recording you. I'm not streaming this on TikTok. Imagine you screaming my voice on TikTok when you have people following you, listening to you. I'm giving you my personal information. Luckily, I saw it like when it was not a bit late. So, madam, I just gave you whatever you wanted, and I think you are happy. All the things you wanted, I gave them to you. But the true information you didn't get it. Yeah, thank you.
Okay, majirani, mmesikia kitu ambacho kimefanyika na mchezo ulivyoenda, sababu siku zote mnatafuta chai yangu, so lazima chai wafikie kwa muda ambao mnautaka nyinyi. Yani Huyo ndo Wilson ambaye alikuwa kwa live na Kapunye wakizungumza mambo yao yani. Yeah? So wakizungumza mambo ambayo ya hapa na pale, but tulikuwa tunaelewa ni kitu gani kinafanyika, kwa sababu siku zote adui yako mpe kile ambacho anachokitaka ili maisha yaendelee. So Wilson, kuna watu wengi wanaweza wakasema labda mbona yani kuna chochote labda yani kuna kitu chochote ambacho umemtumia kwa WhatsApp yake?
No, on her WhatsApp, I didn't send anything. I only sent because she was talking about like, oh no, I had Zari, blah blah blah. I only sent like the one photo. That's the only thing I sent to her, and she said she already have that, and I saw that she already have that. So I gave her whatever she wanted.
Good. Haya, majirani mnasemaje? Huyo ndo Wilson na mchezo ulivyochezwa, mambo yalikuwa ndani kwa ndani, nafikiri mmeshaelewa. Nafikiri GITHAIGA, kama una chochote cha kuzungumza au mtu mwingine, then twende nalo yani.
Mi sina cha kusugumusa na kunywa tu mashai. It's good. I'm not surprised. Kapunye anakuwaga wasimu. So hata sina cha kusema, hiyo ni kawaida yake. Nilishakubali with that fact.
Good. Najua na baada ya hapo ataanza kutengeneza vitu. Kapunye, hatujaachana wewe. Tutakuletea chai nyingi kuhusu BK. Si unataka kujua BK? Tutakuletea unywe kwa wakati wako, kwa muda wako, the unavyotaka wewe yani. Ngoja nipandishe.
And Boscan, for my last words before I go, I told this lady, I sent her even a message after I told her, "Madam," because I wanted to be clear with her, "Madam, when you came, you said you wanted the help, you wanted to know, like to get some information from me, but because you came in a wrong way, you came in a wrong, like you did not come with a good intention, because if you came with a good intention, you could have just talked to me like privately, the same way you wanted me to talk to you privately, but not going to like to stream my voice on live. So since you did that," and she was screaming, I had her on live. So since she was doing that, I told her, "Listen, I'm not going to do anything with you. I'm out and I don't want to be in your drama," because I already told her, "Madam, you can ask me anything you want. If you want, I can give you, because Boscan, we just know each other. I don't have anything to deal with Boscan. I don't have anything to deal with you. If he has wronged to you, I will understand and I will sympathize with you. But if the way she came, she came with no good intention at all, because you cannot put someone on live when you are talking on phone. We were on phone and she put me on public live. And I'm assuming even in the US, I'm in Canada, but I know in the US that's illegal. So you cannot come and tell me, oh no, you already went to court. She said that she has brought you to court. If you brought Boscan to court and you don't know exactly what the law says, that means you were lying, because you cannot do what you don't want people to do for you. Yeah, thank you.
Niko na swali.
Boscan, can I ask Wilson, nimuulize swali. Wilson, kwa hiyo vile alikucontact the first time, unaweza leta like evidence, screenshot, did you record hata wewe kitu kama hicho, kwa sababu unajua TikTok watasema hamkuongea. Sasa ndio utuonyeshe the first time alikucontact, screenshot ndio hii vile mliongea. Kuna kitu kama hicho unacho?
You just wanted it.
Yes, I have her messages. Like she started contacting me on Instagram, and I have those messages.
Screenshot them faster faster before she deletes and broke you. And then you bring us.
No, I already have them.
Acheni niulize Wilson swali niende. Wilson, are you single?
Sorry?
Mwiti tu kwenye mambo ya kueleweka.
No, are you single? No, I was just asking as a by the way, no, ni kumoto.
Mwiti Olundumeni.
Okay, pandisha PA. I was just trying to, okay.
Huo ni wazimu mwingine. Wilson Ubarasha waonyeshe yani, The way tunavyoendeshaga mambo yetu Wilson, wanataka kuona hata message ambapo Chupi Kitenge akikutafuta kwa Instagram, that's it. Then tuendelee na mambo mengine.
Okay.
Aha, na bado natafuta niseme kitu Bosskhan.
Godfather, I'm sending them to you. You can show them.
Hallelujah. Do. Maana yake nitasema hivi, Diana, oh, Diana, oh, Diana, you play with wrong, wrong, wrong number. Diana, umepiga wrong, wrong, wrong number. Unajua Diana, sijui kama simjua, lakini nataka nikwambie kitu moja. Jamani, we unakuja hivi hivi tunakurumbuka tu. Unajuaje Diana, Bosskhan anapeana chai hapa. Alafu wewe unakuja na sumu ya panya.
Godfather, I've sent them to you.
Haya. Diana. Utakunywa chai na subiri, wait a second, Prince.
Jibu.
Unajua kitu moja, nakwambia kitu moja. Kwenye hizi platform, I think now it's almost 9 years. Tumeanza kwenye ma club house. Unajua wanachoita house party. Nani aliyotumia house party? Sisi ni wazee, tumeanzia huko kwenye high five, Facebook ikaja, katoka Instagram ikaja, tuko kwenye hizi, alafu tunapanga kufanya maplatform zetu sasa wenyewe, alafu nakurupuka huko na mata unakuja Diana, utakunywa maji na kanya. Acha ni post hii kitu.
Sijajibiwa.
Umalaya tena.
Angoja, angoja saa kila hebu Wilson, are you single?
Mwiti tu, ngoja ni Mute, mute. Tu kwenye mambo ya taumala Mwiti kwa wageni.
You are a man and you are asking me if I'm single.
Exactly.
Yeah, like I am stricken. Like you look fantabulous. You look extraordinarily very
Mwiti unatuaibisha kwa wageni Olundu Meru. Nenda huko ukashike ndevu za wenyewe. Kuna kuja kwa nini hapa? Huo chai tunakuja kuonyesha Diana kwamba yeye mwenyewe ni fala, tumemcheza akili yake. Unaleta umala kwenye nini? Mwiti wewe umezaliwa wapi tena? Ngoja evidence inafika guys, inafika. Na hii yote Godfather unataka kutuonyesha wewe au then unataka okay.
Nataka ni unajua kila siku mimi na stream sijue kutia hata picha nini. Ndio mara kwanza nakuwa host, mimi naingia kwa live ya mtu.
Oh, I know, I know, I know, I know.
Yaani siku zote najua host anatiagaje, anaitia vipi. So,
Au tume
I have to open my camera, close my camera.
Mimi Bosskhan
Let me close your camera. Okay.
Aha, give me a second.
Au tume nipige hapo juu then to focus na mambo mengine.
Aha.
Anaripoti hawezi kuangusha akaunti yangu ever never. Never nada. No one. Sina manager wa TikTok.
Nimeshakupa.
Umeshanitumia. Okay, let me see.
Nimeshakutumia. Aha, Prince, unataka tuma shoti. Prince, why are you gay? Na mimi niko gay. Kuja kwangu. Kuja kwangu. Niulize.
Godfather acha hizo mambo bwana.
No. Did you like me? Mwah. Prince, ama hujapenda sauti yangu?
Aya. TikTok. Godfather guys ni mtu ambaye anachekesha, ni mtu ambaye anafurahisha, anaga mambo mengi yani. Mwiti umeshatoroka?
Mwitana alikataa, anasema hii sauti it's not romantic.
Na ikaje big screen guys? Ah, wait, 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 wait. Nibadilishe hizi box. Hizi boxes zina change vipi? Bismillah. Nataka hii nani ndio ije hapa. Oh, good. Haya, hiyo hapo. Huyo hapo ni Kapunye kama mnavyomuona na akaunti yake ya Instagram. Akiingia huko tukimuonyesha namna mchezo unavyochezwa, mchezo wa ndani. Hiyo ni message yake ya kwanza akitumana, na nafikiri nimeshachukua screenshot majirani, mambo ni mengi. Nikitoka hapa mnaambia haraka haraka niwapeleke kwenye message namba 2 tumalize tuachie.
Kicheko cha Dubai sasa.
Kicheko cha Dubai.
Weka chekesha hapo.
Haya, tunaenda next.
Ndio ile ya kwanza au ni ya pili? Ndio hiyo hapo. So ndo naonyesha vizuri hivyo ndivyo alivyokuja na pale pale tukamwambia unatakiwa ujibu hivyo. Ndio hiyo hapo. Kapunye kuja udanganye kama sio wewe.
Your love and your kindness.
Majirani ndio hiyo hapo. Ni leo ilikuwa saa 5 dakika 50 na ngapi huko.
Next.
Baada ya hapo si ndio umepeana namba tukakutana kwa WhatsApp. So hiyo ni baadhi ya mambo namna alivyopikwa yani. So majirani, kama mtu anataka chai, hakikisha unampatia kile ambacho anachokitaka yeye yani. Asilete hiyo ndio inaitwa nduvya. So sijui Githaiga, kwa yote ambayo umeyaona una maoni gani? Kwa sababu huo ndo mchezo wa ndani ambao ulikuwa unaendelea leo ambao tumemfanyia Chupi Kitenge, kwa sababu siku zote ameleta kwanza allegation kwamba nipo kwenye process za kumuua Karembo, mimi ndo nawauisha, yani niko behind ya kumaliza watu wengi na vitu vingi yani. Tukaona sasa huyu inabidi twende naye anavyotaka yeye yani. Anavyotaka yeye.
Chupi Kitenge ni wa simu. Unaona huyu Wilson anakwambia hamjui vizuri, lakini conversation ya siku moja asha realize huyu kuna laini na kuna waya haishikanishi vizuri. Unasikia anasema baka alikuwaga ana scream. Chupi Kitenge, kuongea ukweli, mimi venye nimemuona ni kama wasimu huu mama. Huyu mama anajua kutafuta watu, na mimi unajua I'm not even surprised huyu kijana akisema hivi. Mimi nilikuja kujua Chupi Kitenge ile wakati ya TikTok award. Na Chupi Kitenge malikuwa mamekosana na Nyako, na mimi siku hata namjua. Alikuja kwa inbox yangu because alisikia nikikanyaga Nyako. Akakuja kuniambia, "Githaiga, you have won. You have become president of TikTok." Mimi sikuwa najua president of TikTok was what. Sikuwa hata na hiyo udaku yote. Mimi I was just doing my thing. I only knew Nyako ile anamjua tu ile president. Kidogo kidogo najikuta Chupi Kitenge ananipatia pesa zawadi, watu wananipigia makofi. So I know her and I know anakujaga kwa inbox. I know how much she can go to prove a point. I know how much she can go to show how bad her enemies are. I'm not even surprised and it's good that huyu kijana anaongea vizuri, lakini it is good that amerealize Chupi Kitenge ni wa simu.
Bali na hapo Githaiga,
Yangu sina maoni, inaitwa Vapora.
Boscan. Once again, I want to tell this, like she's calling me, and you should know that this is harassment though, because she keep calling me. I told her I don't have anything to deal with you. I don't know you. That, what's her name? Diana. I don't know you. I told you I don't want to deal anything. Like go deal if you have problem with the people, go deal with them, not with me. And now she's like threatening me. I already sent her. She says she lives in Pennsylvania and she should know the law. Recording without consent is illegal. She recorded me on call when she's the one who approached me. So I told her, me, I'm not going to involve in your dramas because I'm not going to be part of that. And secondly, I told her, "Madam, if you want me to help you, just tell me what you want and exactly what happened." But she didn't tell me exactly what happened. And also, I already told her, I'm a government. I work in a government, so I cannot involve in your drama. I can give you the information you want, but as long as I saw that she's, oh my God, I went to her TikTok and everything, and I was like, no, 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 no. And again, if you keep calling me, sending me those messages you are sending, and going on live talking about my, because I don't know you, I don't know what happened between you and the Boscan. So please, please remove my name and everything related to me in your shit because I'm not going to be there for your shit. Thank you.
Very important. Bado anapumua, bado anapumua na bado anasema eti kijana amelipwa. Hapana, hakuna kulipwa. Hii chai ni kitu ambacho tulikupangia Diana, kukuonyesha kwamba hauna akili timamu. Meanwhile, alivyokuwa ni pumbavu, kijana wetu ameshaona, namwambia ha, hapo twende nalo hivi. Chupi Kitenge ndo address yake mpya hiyo guys, mnaiona hapo kwa screen. Hiyo ni address mpya, na yeye ndo ametutumia mwenyewe kwa mapenzi yake.
Ndo tulipomshikia, tuko na wewe. Tutakuelekeza kunavyoenda. Haya mambo ya kuleta ugonganisho na gonganisha Waafrika, sio ametoka TikTok wapi amekuja kufanya hivi. Tulikuwa tunakupa chakula ambacho unakitaka wewe. Na leo sasa meza wembe ambao umeusaga mwenyewe. Guys, screenshot haraka sana tukiendaga, then nirudi kwa Meru Priti nisikie maoni yake to focus. Na mkuna mnamtishia Wilson vipi? Mnamtishia, mnamjua? Dana, wewe ni wazimu sana. Umeshindwa na kina Githaiga hapo utakuja kuweza na Wilson wewe. Haya. Meru Priti, you have anything to say katika hili?
No, I have nothing to say, Bosskhan, kwa sababu hata sijafuata hii chai kwa sababu I'm just listening. But wow, Wilson, mi nashangaa kwa sababu I hope hata wewe then you did not record kwa sababu you know if the way, yes, kwa sababu if the state of Pennsylvania prohibits, if you don't tell somebody that you're recording, then you cannot, then hiyo mko sawa. Otherwise mi sina kitu ya kuongeza, mi nashangaa tu, mi niko hapa tu nikunywe chai I don't know, mi hata maneno za hao watu mi I don't know, Bosskhan.
Meru, I didn't record her because, like, for what? To be honest, for what? The only thing I just sent is those screenshots, and if someone asks me, I can screenshot my WhatsApp calls because her number is still there. I didn't even save her number.
I'm the one who was recording Wilson.
So that's the only thing I have.
Remember, I'm the one who was, this is I was recording this one.
So he bullied you on TikTok?
Yeah, a lot. Even I tried taking him to court when he told my son. He also told my minor son. I tried taking him to court in London to get him arrested, but I couldn't get a proper address for him.
Oh, wow.
So mimi ndo nimerekodi.
That's a lie. How can you report someone you don't when you don't even know their name, you don't know their address?
Exactly.
That's how I just saw that she was just lying, because you cannot say I already sue someone when you can't sue someone you don't know their name, you don't know their address, you don't actually you don't have nothing. You only have Bosskhan. So if you have the only Bosskhan, what can you do? So I don't know, because for me, she gave me her name. She gave me where she stays. That's why you, madam, you should, if you have some maybe some problems, I know, I mean, Instagram, TikTok, Twitter, everywhere on these social media can just affect someone's mental health. You should go seek help, not like, because here you're not going to get anything. You're just going to be deep and deep.
Tachekesha.
Who is the guy to Boss?
Bosskhan, before I go, tunaweza omba.
Okay. Chukua mic.
Hizo zenye za Karembo maybe sasa ndio zimetu.
Ee Mungu wangu, naona hapo.